Dave, watu wanasema, mimi nakwambia ile kitu watu wanasema. Even though mimi sioni makosa kubwa, lakini wacha nikwambie kitu watu wanasema. Watu wanasema ungesaidia Wambo before mwambie aende nyumbani. Wengi wanasema hivyo. But let me tell you, Wambo, I don't know, kwa sababu unaweza fanya kazi na watu wengi. Mimi najua the pressure which Anita put on senior nimesababisha haya maneno. The pressure. Unajua mwanamke akigundua umempenda, akitaka kugundua umempenda, sijui, I don't know who call the each, I don't know who call the other, I don't know. But mwanamke akishajua this woman, this man loves me, hey, hey, vitu wanaweza kufanyia kupima akili yako. Sasa mtu anakupea condition, fukuza huyo kwanza ndio nikuje. That's bad condition. That's very bad condition. Kwa sababu wanaume wengi wameajiri wasichana tena warembo hata kuliko Wambo, na wanafanya nao kazi na bibi yao pia wako. So hapa Dave najua analinda ndoa yake, lakini he also need to consider Wambo, or else angemwacha the same same day alimwokoa, angemwacha the same same day akamwambia enda nyumbani, kwa sababu inakuanga uchungu sana kama mtu amekuajiri for some, amekuajiri amekupromise wewe utafanya mimi na mimi kazi, alafu unakuja, alafu umeanza kushikashika, alafu unakuja unafukuzwa one pungulu. My friend, inauma, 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 ndio inauma ya Wambo. Sasa ile pressure Anita amewekea senior ndio inasababisha haya, lakini without blaming senior, let's come up with an idea. Je, Wambo ametoka nimetoka kwa sababu hatuwezi mlazimisha Dave, hatuwezi mlazimisha Dave. Dave fanya kazi na Wambo, nataki. Hatuwezi kwa sababu mimi sijui venye walipatana. Na walipatana tu three times and season. So we can't force him to employ Wambui by force. Bibi yake pia amempressure, anampressure. Ni ngumu, mambo ya ndoa ni ngumu hapa nje. Hey, mimi sidhani nikioa. I can't see. Hata kama nitaoa but sio sahi. Mambo ya ndoa ni ngumu hapa nje, wacha nikwambie marafiki zangu. There is an episode I'm coming with, the one which Dave, that man yule ameuza mtoto 700,000. Omera hapa nje ndoa mambo mabaya. Dave, wewe ungefanya hivi. Yes, Anita umependa, nenda narudi. Lakini nataka kujue pia you need to go for very serious deliverance because huyu mama amekutembelelea. Amekutembelelea, amekutafutia kamote. Kwa sababu sijui maneno mlisuluhisha aje. Mtu amesema una act. Kama fans wako wanakutetea na mwenye unaishi nayo kwa nyumba moja anasema una act. Alafu hiyo uone ni mbaya. Wacha niache na hapo. So kitu tufanye senior, let's come up with an idea. Tuchangie huyu msichana aanze biashara. Maana yake huyu msichana anaweza pata mtu amejinyonga. Unajua uwezi is either mtu kama unataka kumsaidia ama kama unataka kufanya kitu, is either ufanye ama uache. Kama if you want to vie for president ama you want to vie for senator, MP, governor, MCA, yani unaamua hii kitu nataka. You do all things you can do for you to get it. So, and another thing, if you want to save someone, usimsaidie kama uko na wasiwasi, unakunja kunja mkono, utaki kumsaidia na roho moja. Isiende msaidie ama uache kabisa. So hii message inakuja kulingana na venye wafans wanaongea. Wafans wanasema Senior Dave is either angemwacha kabisa ama ashike mkono ya huyu msichana hadi Apate mahali pa kushikilia kupata chakula yake, ndio awachane na yeye. Lakini kwenda nyumbani ghafla hivyo, mtoto anaweza nyonga jinyonga, maanake kuna stress mingi. Senior, let's sit down and think about this matter. Mimi Wambo namuonea huruma sana, sikudanganyi, namuonea huruma hali ya juu, kwa sababu mimi najua Wambo hakuharibu ndoa ya Anita. Mimi najua ni uwivu tu, uwivu ile ya wanawake, uwivu. Sasa let's come up with an idea, please. Anita asikukazie hivyo, mwambie yeye arudi tu, lakini sasa hiyo mambo ya kusaidia Wambo asingililie, maana hizo sio pesa zake. Wambo tunasaidia na Dave lazima ukuje live tumchangie Wambo. Tafadhali tuchangie Wambo. Uende mnunulie, uende ufungulie biashara afanye. Hata kama anachukua video huko selfie anaongea huko kwa soap yake. Tuna watch ili mtoto wa Mungu, mtoto wa mwenyewe apate usaidizi. Mimi nilikwambia I'm very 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 much ready to help Wambo. I'm very very much ready. Na let's start with that shop first. Tutamcontributia. Nilisema Dave ako na 2070 something 77 subscriber. 200,077. Hao watu wote wakitoa 500, 500, unajua ni pesa mingi sana. Ama 100 to 100 each. Ama 200 each. Yaani unafunga tu macho unatoa 200. Hiyo umetumia kwa jina ya Wambo. Let's be serious. Tukuweka serious. Let's be serious. Mtu hawezi kufa hivi na tunamuona. Mwambo akienda kujinyonga saa hii, tutasema nini? Amekufa. Na kwa amekufa kwa sababu gani? Amekufa kwa ile harakati ya alikuwa nafaa asaidiwe, ama amekufa tu bila kutoa shida yake nje? You know, mwenye ametoa shida yake nje amesema hivyo. Ametoa ile kitu hiyo kwa roho yake, ameongea ile kitu, imeitoka. Lakini angenyamaza yako utapata mtu amejinyonga. Sasa akijinyonga tumejua ako na stress mingi za kazi. Watu wako hawamtaki. Kule amefukuzwa kazi. Anita, wacha kupea Dave that kind of demands. Wambo alikuwa tu pale pale kama mfanyakazi. Haukuwa nakula bibi bwana yako, haukuwa na wanakulana. Kwanza wewe mimi sijafurahia na tabia zako. Mimi sijafurahia na tabia zako. Dave, hapo hapo na utanisamee. Kwa sababu wewe umepotea. Anita didn't show up. Sasa Dave ungefanyia Wambo kitu ambayo hawezi kusahau nayo. Tafadhali.